Nchini Moldova, gereza namba 16 la Pruncul, moja ya magereza ambako UNAIDS inashirikiana na serikali na mamlaka za afya kuhakikisha wafungwa na hasa wanaotumia mihadarati wanapata huduma za kudhibiti virusi vya ukimwi au VVU na kukabiliana na athari za matumizi ya mihadarati. Shirika hilo linasema mwaka 2021 idadi ya wafungwa magerezani duniani kote iliongezeka kwa asilimia 24 ikilinganishwa na mwaka wa 2020 hadi kufikia zaidi ya watu milioni 10. Kwa mujibu wa takwimu za afisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC, katika baadhi ya nchi hadi asilimia 50 ya watu walio gerezani hutumia au hujidunga dawa za kulevya, ambayo ni moja ya sababu kubwa ya maambukizi ya magonjwa yatokanayo na damu kama vile VVU na hepatitis C. Moldova ni miongoni mwa nchi zilizoathirika na matatizo haya, kwani tangu mwaka 2000 ni magereza machache tu nchini humo yaliyokuwa yakitoa huduma za kupunguza madhara. Lakini sasa kwa msaada wa UNAIDS, magereza yote 17 yana huduma na mfungwa yeyote mpya katika jela za nchi hiyo anawajibika kumwona daktari wa magonjwa ya akili na daktari wa kawaida kwa vipimo, na ikihitajika basi anajumuishwa katika mpango wa matibabu. Mfungwa Alexander Godin ni miongoni mwa waathirika. Anapitia katika milango kadhaa iliyofungwa katika gereza namba hili huku akisindikizwa na mlinzi hadi kwenye duka la dawa gerezani hapo. Hii ni sehemu ya utaratibu wake wa kila siku. Anakuja kuchukua dawa yake ya maji ya methadone baada ya kuacha uraibu wa dawa za kulevya.
Я 10 лет на программе метадона.
Nimekuwa kwenye matibabu mbadala ya methadone kwa miaka 10.
Решил я и семья, потому что употреблял наркотики опиоиды.
Familia yangu ilifanya uamuzi huu. Kabla ya hapo nilitumia dawa ya kulevya afun.
Ну, это деньги, это проблема семьи.
Kwa hili pesa zilihitajika na hapo ndipo shida zilianza katika familia.
И семья решила меня перевести в наркодиспансер, вот я на программе с тех пор.
Familia ilipendekeza niende kujiorodhesha kwenye zahanati inayotoa matibabu na tangu hapo nimekuwa kwenye mpango huo.
Я перевести в наркодиспансер, вот я на программе с тех пор.
Methadone ni tiba inayosaidia watu kukabiliana na dalili za athari za mihadarati, msongo wa mawazo, kupunguza utegemezi wa heroin na kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwenye sindano zenye maambukizi. Maria Potrimba, mkuu idara ya magonjwa ya kuambukiza gereza hapa, anasema
Pacientul respectiv, dacă este pe acest tratament de substituție, el este mai conștient de, de consecințele care sunt, respectiv el este mai aderent la tratament.
ikiwa mgonjwa yuko kwenye matibabu haya mbadala, anafahamu zaidi kuhusu athari na anazingatia zaidi matibabu yake. Maambukizi ya VVU ni asilimia 11 kati ya watu wanaojidunga dawa za kulevya nchini Moldova, ambao ni zaidi ya asilimia 0.36 ya watu wote, na ni moja ya makundi yaliyoathirika zaidi nchini humo. Svetlana Plamadeala ni mkurugenzi wa UNAIDS nchini Moldova na anasema.
In Moldova, HIV burden is the highest among several key populations, and it also affects the inmates.
Nchini Moldova mzigo wa VVU ni mkubwa zaidi miongoni mwa makundi muhimu na pia huathiri wafungwa. Ofisi ya UNAIDS nchini humo iliunga mkono serikali kufanya majaribio ya programu za kupunguza madhara na matibabu ya mbadala wa afyuni magerezani tangu mapema mwaka wa 2000.
UNAIDS country office supported the government to pilot harm reduction and opioid substitution treatment in prison since the early 2000.
Leo tunasherehekea ukweli kwamba tumepanua wigo wa huduma hizo kutoka kwenye mradi wa majaribio hadi kwenye mfumo mzima wa magereza au kila gereza lina huduma hizo.
Today, we are celebrating the fact that we extended those services from several pilots to the entire penitentiary system, and every prison has those services.
Ni katika kutoa kipaumbele kwa watu na pia ni kuhusu mtazamo wa afya ya umma.
It is really about putting people in front, and it is also about public health approach.
UNAIDS na washirika wengine wa Umoja wa Mataifa kwa muda mrefu wamekuwa wakiunga mkono kupanua huduma hizi kwenye magereza yote. Kwa sasa, kulingana na Harm Reduction International, ni nchi 59 pekee duniani ndiyo zinazotoa huduma hizo katika magereza yake.